Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mimi ukiniuliza Diamond naweza nikamweka chumba kimoja na huyu Godlove. Wakaishi vizuri kabisa. Story ya Diamond na hizi private jet zake imeanza muda mrefu, almost kama miaka miwili sasa. Tunaenda watatu. Story zimekuwa ni hizi hizi. Inakuja, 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 inakuja. End of the day alikuwa nadhani kwenye kipindi chake na alikuwa na shughuli yake, akazungumza yeye mwenyewe kwamba kuna jamaa mmoja sio anaitwa Mr. Nani sijui from Dubai ndo amemtapeli hicho kitu na kesi iko mahakamani. Tangu amezungumza kile kitu kwamba kesi iko mahakamani till now almost mwaka na
Yes, bana, hii ni PMTV na huu ni wasaa mwingine mzuri kabisa. Nimepata nafasi ya kukutana na mmoja wa waigizaji wazuri sana wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, na of course anafanya vizuri kwenye tamthilia ya Huba kama umeitazama, lakini pia kama haujatazama, humu ndani Mwamba amecheza kama bodyguard. Sasa unaweza ukamwangalia mwanangu jinsi muonekano wake, lakini pia kwenye tamthilia karakta yake ni bodyguard, anamlinda mtu mwenye mwili mkubwa JB, my brother, si mwingine ni Mr. Pimbi, Mr. Fact wenyewe anamuita. Mambo ya ndugu yangu.
Safi, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Kidogo kidogo.
Mishe zinasoma.
Mishe zinakimbia.
Na si haba ndugu yangu.
Si haba, ndio maana nimeanza na alhamdulillah.
Huba limekolea.
Huba limekolea, huba imekolea kweli kweli.
Hivi JB ni boss wa aina gani?
Simple, yuko fresh, mzungu, mzungu wa roho anakuambia. Watoto mjini wanakuambia mzungu wa roho. So ni bosi fulani mzungu wa roho. Na hiyo ni nature yake tu, hata ukiachia mbali kwenye masuala ya kazi, lakini nature yake mwenyewe.
Ni pesa kiasi gani niandae ili kufanya kazi na Mr. Pimbi au kumweka kwenye tamthilia yangu?
Mimi bana, sipendi sana kutamka hivyo vitu. Yeah, sipendi kutamka hivyo vitu. Labda sijui ni ushamba, sijui nini, lakini binafsi naona si sahihi kutamka kiasi ambacho unacholipwa kwenye public, kwa sababu naamini wapo ambao kwa mfano unatamka labda wewe malipo yako ni milioni 200 let's say, alafu kuna watu inawezekana wao walikuvalue kwenye milioni 500. Kwa hiyo unakuwa umejishusha mwenyewe. Kwa hiyo kutangaza bei ya malipo sio kitu kizuri.
Kwenye kila episode wewe unalipwa pesa kiasi gani labda?
Bado pia unakuwa unaniteja kule kule.
Sawa, mimi napenda kile ambacho wewe unakifanya. Nimeona kazi kubwa ambayo unaifanya kwenye tamthilia ya Huba, kipaji chako kinaonekana na vitu kama hivyo. Imeshafika time na wewe labda kufikiria kufanya kazi pekee yako, kuandaa mimi tamthilia yako?
Ya, na nimeshawahi kuandaa tayari. Kwa hiyo hii sio tamthilia yako. Yaani swali lako unaloniuliza, nimeshawahi kuandaa tamthilia ilikuwa inaruka Star Times inaitwa Zero Brain. Wakahitaji season 2 lakini maslahi yakawa madogo, kwa nikapiga chini. Lakini kwa sasa nipo kwenye maandalizi, nimesha shoot baadhi ya mini episode. Kwa hiyo tumesambaza kwenye TV station. Tunaangalia wapi ambapo mambo yatakuwa mazuri, basi tunafanya nao kazi.
Naambiwa Pimbi ni moja ya watu ambaye alikuwa anamponda sana Harmonize, lakini sasa hivi naona speed imekuwa kubwa sana, kidizani kama imekuwa washikaji. Nini kimetokea katikati mpaka naona sasa hivi mna connect vizuri?
Very good. Wewe ukiona nchi jirani zinapigana vita, dua lako lilipi? Unaliombea vita ile iishe au iendelee? So mimi na Hamu tulikuwa tuko sawa, na mimi ndo sikuwa sawa. Ya, kwa hiyo siku moja nimekaa tu naona watu wananipigia simu, bana Pimbi, bana Hamu kakuposti bana. Sasa kutokana na vile ambavyo mimi namuongelea, nikasema hapana, Hamu hawezi kuniposti kivyo vyote. Hawezi kuniposti. Kweli nikaingia kwenye Insta story yake nikaangalia, nikakuta kaniposti. Alitembea akakutana na bajaji imeandikwa Mr. Pimbi mzee wa fact. So akarekodi akaongea bonge la Pimbi superstar na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni surprise kubwa sana kwangu. Sikutarajia kitu kama kile kwa kweli. Na ilinifikirisha sana. Sasa huyu mtu ambaye mimi namkanyagia kila siku afu yeye ameniposti afu bila tatizo bila shida yoyote. Kwa kumbe mimi ndo tatizo, Konde hana tatizo. Kwa hiyo baada ya kugundua kuona kile kitu nilijiuliza maswali mengi sana.
Na nikaona okay, kwa sababu yeye amefanya hivyo, wacha na mimi nimalize. So na mimi nikaireposti kwenye akaunti yangu. Wapo watu wengi wali comment tofauti tofauti, comment, umejishobokesha kupostiwa tu basi tayari na wewe ushajipendekeza na wewe umeposti, sio vitu kama hivyo. Kama ilianza kuni discourage hivi. Lakini baadaye watu wakaanza kusema hey, ushamkimbia chui tayari. Kwa hiyo maneno hayo yakawa mengi. Basi mimi nika show love, nikafunga vioo. Baadaye alini DM yeye mwenyewe. Akaniambia bana Pimbi vipi? Nikamwambia safi. Ni aje fresh mzima mzima. Nakubali sana fact. Alinitumia link ya clip ambayo nimeongea, nimepiga sana mawe. Akanitumia link akaniambia mzee una akili kubwa sana. Kubwa mno. Nikamshukuru, nikamwambia bana nashukuru sana. So ushikaji ukaendelea pale, tukawa tuna ananitext na mtext vitu kama hivyo. Ya, na the good thing is tumepanga kukutana na yeye mwenyewe ndiye aliniambia, so kama utapata muda tunaweza tukakaa chini tukazungumza na nini. Nikamwambia sawa. Akaniambia basi saizi niko kwenye maandalizi ya album na kushoot video zangu, nikimaliza nitakucheki. So tuko hapo tumefikia.
Imekupa funzo gani yule ambaye alikuwa anamzungumzia vibaya, yeye amekuja amereact tofauti positive na vitu kama hivyo?
Imenipa fundisho kubwa sana kwamba adui yako anaweza akawa mtu mkubwa sana kwako na muhimu kwako, tofauti na vile ambavyo unafikiria. Lakini imenifundisha kutokuchukia mtu. Na actually mimi nilikuwa simchukii, mimi nilikuwa napiga facts. Nilikuwa napiga facts, yeah. So yeah, imenifundisha kitu kikubwa kwamba sometimes hata wewe mtu anayekuongelea vibaya hupaswi kumchukia. Umeelewa? Kwa hiyo imenifundisha vitu vya namna hiyo vingi sana, yeah. Yeah.
Inawezekana kama moja ya sababu ni kwamba Harmonize na Rayvanny wako sawa. Kwa hiyo na wewe mtu ambaye alikuwa anamzungumzia vibaya, kwa kuwa bosi wako yule ambaye alikuwa anamzungumzia vizuri pia Rayvanny yuko sawa na Harmonize, kwa hiyo si mbaya na wewe kurudi na vitu kama hivyo, mkao wote sawa na nini.
Hiyo sio strong reasons, kwa sababu mimi ukizungumza hivyo mimi namkanyagia sana Diamond. Lakini mbona sijaacha? Kwa sababu niko karibu na Rayvanny. Mbona sijaacha? Kwa nini niache kwa Harmonize? Nadhani Harmonize ameonyesha ugentleman, ameonyesha ukomavu. Ni watu wachache sana ambao anaweza wewe unamkanyagia, yani unamuongelea mabaya alafu bado yeye aka appreciate. Ni watu wachache sana. So Harmonize ameonyesha utofauti na ameonyesha ukomavu mkubwa sana mno. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa sina budi na mimi nimuonyeshe ukomavu. Na nimejifunza vitu vingi sana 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 sana.
Na baadhi ya watu wanasema kuwa bifu zinatengeneza au zina push muziki kwa kiasi fulani, na nikaona pia kuna hiyo kuna mtu aliongelea nadhani Instagram kuwa kama Rayvanny na Harmonize wamepatana hivi, basi kuna mmoja hapo atakuwa chini ya mwenzake na vitu kama hivyo. Unaiona hiyo hivyo pia?
Kwamba kuna mmoja atakuwa chini ya mwenzie. Hapana, wote wasanii wakubwa. Alafu kila msanii ana ukubwa wake. Yani ukubwa, yani Marioo, yani I mean Harmonize hawezi eti kwa sababu yuko peace na Rayvanny basi kuna mmoja atakuwa yuko chini. Hiyo haiwezi kuwepo kwa sababu kila mtu ana aina ya mziki wake na ana mashabiki zake. Kwa kila mtu atabaki kwenye mziki wake na kila mtu atabaki kwenye mziki wake. Mimi sijawahi kuamini kwamba kuna msanii anaweza akamshusha mwenzake au kuna mtu anaweza akamshusha msanii. Mimi sijawahi kuamini hicho kitu. Sijawahi kuamini. Nimewahi kusikia story kibao kwamba kuna watu walikuwa wanafanya kazi na watu fulani na baada ya kuachana nao wakawabania. Mimi naamini wale watu baada ya kuachana na wale watu walikuwa wako frustrated. Kwa sababu tumeona kuna watu pia wameachana kufanya kazi na watu na bado wamezidi kwenda mbali. Mmoja wapo ni Harmonize. Alikuwa WCB. Watu wali expect Harmonize hawezi kufika mbali. Walitegemea Harmonize ataanguka. Lakini he's there, bado anapiga hatua kubwa sana. Na ukizungumza mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2023, he's the best. He's number one. So Harmonize ametoa funzo kubwa sana kwa wale watu ambao wanaamini kwamba ukiwa umeachana na mtu ama ukiwa peace na mtu basi ile inakuwa ni njia mojawapo ya kukumaliza. Hapana.
Sawa. Nimeona juzi kati hapa Diamond alifanya interview na aliulizwa kuhusiana na private jet yake, akasema kuwa alizulumiwa pesa zake kitu kama bilioni 4 na vitu kama hivyo. Nikaona maneno pia wengi wanasema Unawezaje kutapeliwa bilioni 4? Ndege hiyo uliagiza kikuu na maneno yalikuwa mengi sana. Kuna possibility hiyo kwako Mr. Monyo, anaona kuwa ni kweli labda alitapeliwa hiyo pesa kiasi cha bilioni 4?
Mimi ukiniuliza Diamond naweza nikamweka chumba kimoja na huyu Godlove wakaishi vizuri kabisa. Story ya Diamond na hizi private jet zake imeanza muda mrefu, almost kama miaka 2 sasa, tunaenda watatu. Stories zimekuwa ni hizi hizi, inakuja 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 inakuja. End of the day alikuwa nadhani kwenye kipindi chake na alikuwa na shughuli yake, akazungumza yeye mwenyewe kwamba kuna jamaa mmoja sio anaitwa Mr. Nani sijui from Dubai ndo amemtapeli hicho kitu na kesi iko mahakamani. Tangu amezungumza kile kitu kwamba kesi iko mahakamani till now almost mwaka na